Kuna kitu kikubwa ambacho kinapambaniwa hivi sasa kama amani. Viongozi wanahimiza suluhisho mataifa mawili. Viongozi wa ulimwengu wamekusanyika mjini New York, Marekani kuhudhuria mkutano maalum wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaolenga kuzifufua juhudi za kuundwa kwa mataifa mawili. Akizungumza Jumatatu mwanzoni wa mkutano wa viongozi wa ulimwengu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaolenga kuzifufua juhudi za kuundwa kwa mataifa mawili, yaani ya Palestina pamoja na Israel. Rais wa Faransa Emmanuel Macron ametangaza kwa nchi yake italitambua rasmi taifa huru la Palestina. Tangazo hilo lilipokelewa kwa shangwe kutoka kwa zaidi ya viongozi 140 wanaohudhuria mkutano huo unaofanyika mjini New York nchini Marekani. Macron kwa kumalizia mashambulizi, anasema Macron amesema lazima wafungue njia kwa ajili ya amani na kufanya kila lililo ndani ya uwezo wao ili kusababisha uwezekano wa suluhisho la mataifa haya mawili ambapo Israel na Palestina zitaishi pamoja na kwa amani na usalama. Amesisitiza kuwa umefika wakati sasa wa kuwakomboa mateka 48 wanaoshikiliwa na Hamas. Muda wa kumaliza vita umefika, kumaliza mashambulizi dhidi ya Gaza, mauaji na kuzuia watu kuyakimbia makazi yao. Saudi Arabia imeupongeza uamuzi wa rais wa Macron wa kulitambua dola la Palestina ikisema ni wa kihistoria. Akizungumza katika mkutano huo ulioitishwa na Ufaransa na Saudi Arabia, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud ameyataka mataifa mengine kuchukua hatua kama hiyo. Kwa upande wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ndugu Antonio Guterres amesema taifa huru la Palestina ni haki na sio zawadi. Katika hotuba yake, Guterres ameonya kuwa hali ya ukanda wa Gaza haiwezi kuvumilika na inazidi kuzorota kila saa, hivyo kuna haja ya kuchukua hatua ya haraka ili kuweza kufikia jambo kubwa. Baerbock amezungumzia mizozo ya kimataifa. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Annalena Baerbock ametoa wito wa kuanzishwa kwa taifa huru na lenye uwezo la Palestina. Amesema taifa kama hilo linapaswa kuishi pamoja na taifa la Israel kwa amani na usalama na mipaka inayotambulika na ushirikiano kamili wa kikanda. Baerbock alizungumzia pia mizozo ya kimataifa ikiwemo njaa katika ukanda wa Gaza unaoharibiwa kwa mashambulizi, vita vya Ukraine, unyanyasaji wa kingono nchini Sudan na ghasia za wagenge wahalifu Haiti na matamshi ya chuki yasiyozuiliwa mitandaoni. Serikali ya Israel inapinga hatua ya Palestina kutambuliwa kama dola huru, ikisema kufanya hivyo ni kuipa nguvu Hamas na makundi mengine ya kigaidi yataendelea kupata nguvu kila siku duniani. Aidha, rais wa Marekani Donald Trump anaamini kuwa hatua ya mataifa magharibi kulitambua taifa la Palestina kunamaanisha kulizawadia vikundi la wanamgambo wa Hamas kutokana na mashambulizi lake dhidi ya Israel. Kulingana na Israel, hatua kama hizo zitazoofisha matarajio ya vita hivyo kumalizika kwa amani. Rais wa mamlaka ya Palestina ndugu Mahmoud Abbas ametoa wito wa kufanyika mazungumzo na Israel ili kumaliza umwagaji damu na kuleta amani. Marekani yakosolewa kwa kunyima visa ujumbe wa Palestina. Akihutubia mkutano huo maalum wa kilele kwa njia ya video baada ya Marekani kumnyima visa ya kuhudhuria, Abbas amelaani mauaji ya raia, uvamizi unaofanywa na Israel pamoja na mashambulizi ya Hamas Oktoba 7, 2023. Hatua ya Marekani kumnyima visa Abbas pamoja na ujumbe wake kuhudhuria mkutano huo imekosolewa na Guterres. Viongozi wengine waliozungumza katika mkutano huo siku ya Jumatatu ni rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na waziri mkuu wa Canada ndugu Mark Carney. Trump atahutubia mkutano huo Jumanne huku akitarajiwa kuzungumziwa mada yenye utata mkubwa zaidi duniani hususan pale Mashariki ya Kati.